Wakati tulikuwa tunakuja jana tukapita Mwatate. Wakati tulipita Mwatate mke wangu akatuuliza tumepita Namanga. Na kwa sababu wakati tulisimama pale Voi hapo kwa Total alinunua chips, nikamwambia tumepita Namanga juu umemanga. Sasa nikamwambia Namanga iko upande ule mwingine wa Kajiado, sababu yeye anasikianga ndio uingie Tanzania lazima upite wapi? Sasa karibu mtu anamanga. Salimia watu anamanga.
My bishop, reverends, pastors and all protocols observed, na washirika wa huku na wageni wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
I'm requesting wale ambao tumetoka headquarters, please mameni ndio tupigiwe makofi. Hiyo safari ni refu sana. Asante sana. Watu wa Taita Taveta, mmeona vile ambavyo JCM wanawapenda pale headquarters. Na kuna wengine ambao ile jam yenye iko yenye imefunguka saa hii, wengine kama hawa tu, half of them they are on their way, so they will be coming. Na nataka kuwarudishia shukran sana kwa kupenda kanisa lenu na kusupport Bishop. I remember nilisimama nikawa request mahala popote ambapo Bishop atakuwa anaenda, tulikuwa tunamshikilia na asiende asikie ako peke yake. Na nataka kuwashukuru sana na mjue tunawapenda sana. Mko umeongozwa na pia viongozi wa Mama Tabitha's. Nimeona pia kuna group of school, our School of Ministry wamejaa hapa.
School of Ministry.
Mungu awabariki sana na muendelee Florence, kazi safi sana. Mungu awabariki. Pia the clergy ambao wametoka headquarters, Mungu awabariki sana na muendelee kutushikilia katika hii huduma. Kwa majina yangu naitwa Reverend Joy Benson, wale ambao tujaipatana. Na to Pastor Peris, nataka usikize hii. The former president wa US anaitwa JF Kennedy aliandika, God, the sea is too big, but my asante. Aliandika, "Oh God, the sea is too big, but my boat is too tiny." Alafu tena kuna mchungaji ambaye ametoka Kenya, JCM, anaitwa Reverend Joy, akasema, akaandika kwa kitabu chake, akasema, "Oh God, the land is too big, but my legs are too tiny." Pastor Peris, umebarikiwa sana kwa sababu hii eneo imekaribia nchi nyingine. Mi nitakuomba tu vuka tu boda kidogo utuletee kanisa hapo. Hiyo kanisa ikikuja, God will do his ways, because sisi hatuwezi fika maybe Dar es Salaam kwenda huko, lakini wewe hiyo miguu yako kidogo Mungu amekupea, tufikishe tu boda hapo, pengine Mungu atafanya kazi yake. Mungu awabariki sana. Congratulations na kuombea neema ya Mungu, kibali, na akulinde na kuongoze katika hii huduma. Thank you.
Amen. Let us appreciate Reverend Joy. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Unajua yeye ana understand mambo ya Marekani sababu ndiko kwao. Amen. Wakati ama siku ya leo ambapo mimi nasherehekea sana, na leo asubuhi nilipata nafasi ya kuwa na wakati na mimi. I had a time with myself. Na nikajiuliza, kumbe maono yanaweza fungua milango.
Ikiwa ni mimi for the first time, mimi sijawahi kuja hapa Taita Taveta, hata miguu yangu hata macho yangu hayajawahi kuona hapa, lakini nashukuru Mungu, wakati nilizaliwa, katika vitabu ambavyo Mungu huandika mambo ambayo yanahusu mwanadamu, Mungu aliandika ya kwamba siku ya leo nitakuwa hapa kwa sababu ya yale maono atatia ndani yangu. Na ninapotaka tu kunena mambo mafupi, Pastor Peris na mume wako, hili neno ambalo naongea leo linaweza kuwa halitaguza mioyo ya wengi hapa, lakini litasababisha moyo wako kutia nguvu katika imani. And let me tell you, Pastor Peris, you might think that you are the pastor who is at the far end of Kenya, but it might be this is the center globe of God's blessings. Nilikuwa naongea na mchungaji Maina, tulisoma na yeye shule, alikuwa akiwa form 3, nilikuwa form 1. Na ndio hata watu waelewe mimi nilienda sekondari. Na nikamwambia I never thought, kwa sababu si tulikuwa tukimwangalia, hata ukimwangalia hata saa hii, si tulikuwa tunaona Maina kama atakuwa lawyer, mwanasiasa, sababu alikuwa na club kama hiyo ya kuongea watu ambao, Na pia mimi sikudhani, nikijiangalia hata mimi sikudhani nitakuwa askofu siku ya leo. Lakini kuna kufikiria kwa mwanadamu na kuna mpango wa Mungu. Na sisi leo tumekuja kukusukuma Pastor Peris kuingia katika mpango wa Mungu. Na nikushukuru sana kwa sababu ya kubeba maono yangu na ukayaleta mahali mimi singeweza kuja. This is an honor. Na ndio maana nilijitolea. Jana nilitoka Nairobi saa 3 na nikasema sitakusumbua barabarani, na nikifika hapa sitakusumbua, kwa sababu nilipofika hapa ndio nimejua ile gharama unakuanga ukilipa. Na leo mpaka tunakurudishia fare yako, sababu ni heshima kubwa sana ya kwamba for the first time nimeingia Tanzania kwa sababu ulileta maono yangu hapa. Jana miguu hii yangu hii ilikanyanga Tanzania na nikawaombea msamaha. Naomba suluhu atasuluhisha. Naomba suluhu atasuluhisha mambo. Amen. But I just want to bring to you, na hili neno nilihubiri ukiwa Murang'a, lakini sasa nataka niilete kwa Kiswahili kwa sababu pale nilikuhubiria kwa Kikuyu. 10 ways of a successful minister. Mambo 10 ambayo utashinda katika huduma.